Diamond Platnumz ameweza kumfanyia surprise bibie Aaliyah, ameweza kumnunulia gari ambalo lenye gharama kubwa, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kuamini na kuweza kuzungumza vingi, wakasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz alichoweza kukifanya kwa bibie Aaliyah sio jambo jema, na pia kuna vitu vingi ambavyo alivyoweza kumfanyia bibie Zuchu kwa hichi ambacho kinachoendelea bado hakiko sawa, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi, wakasema kwamba Diamond Platnumz anatakiwa kuwa walau hata na huruma kwa bibie Zuchu kwa sababu amekuwa amemfanya kie vibaya mara zote na kuweza kuongea vitu vingi. Sasa hiki ambacho alichokiweza kukifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kumnunulia gari bibie Aaliyah si kitu bora na sio kitu muhimu, kwa sababu yeye tayari ni mume wa mtu, lakini yeye aliweza kutumia nafasi hiyo ya kuweza kumfanya mtu mwanamke mwingine aweze kuenjoy kuliko mwanamke wake. Kiukweli hata mama Dangote hili nalo aliweza kuliongea akasema kwamba yeye kama yeye atamfanya mtoto wake aendelee kumpenda Zuchu kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu kuna mambo mengi Zuchu ameweza kumfanyia bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini wengi wao waliweza kumsihi kwamba Diamond Platnumz anatakiwa kuweza kuombewa kwa sababu hiki ambacho anachokifanya sio kitu muhimu sana na sio kitu kizuri, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi na kusema kwamba Diamond Platnumz ana mapenzi ya dhati na bibi Aaliyah, ndio maana amekuwa akijitoa na anashindwa kabisa kuweza kujificha na haya mahusiano kutokana na upendo wake kwa bibi Aaliyah. Sasa hii itakaaje na hii itakuwaje? Na kama unavyoona Zuchu anajitoa kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwa upande wake, lakini mwenzake ndo kama hivyo, yeye anaendelea kuenjoy sehemu nyingine ambazo zisizo salama kwa upande wake.